Okay, karibu katika channel ya Richstar, na siku ya leo nina tutorial au na video nzuri sana ambayo itawafaa watu wote wanaotumia internet. Na siku ya leo nitaeleza ni jinsi gani unavyoweza kutumia Instagram kupitia kompyuta yako. Kama wengi tunavyojua, mtandao wa Instagram bahati mbaya au bahati nzuri wameweka website yao, lakini website yao inatuzuia kufanya vitu vingi kama kuposti video na picha, umeona, kushare linki, kudownload video, inatunyima fursa hiyo. Lakini sasa kutokana na tatizo hilo, kuna watu ambao wamedesign application ambayo inaitwa Gramblr, ambayo yenyewe ni special kwa ajili ya Instagram, kuendesha Instagram. Uzuri wa app hii ni tofauti na ile website ya Instagram kwa sababu hii inakuwezesha, kama nilivyosema, inakuwezesha kupost video, kupost picha, umeona, unatengeneza accounts kama hivyo. Na kitu kingine ambacho nimekipendea kupitia hii account ya Instagram ni kwamba ina uwezo wa kucollect hizi points hizi ambazo ni pointi 76,545. Pointi hizi zina uwezo wa kuzifanya picha zangu zikapata likes nyingi kwa wakati mchache, kwa maana wanaweza nikaseti pointi fulani, nataka picha yangu iwe promoted, picha yangu ikawa promoted, na ninavyopromote picha yangu, kwa unaweza ukaipromote tangazo lako au posti yako ikapata likes nyingi, ukapata na comments, ukapata na watu wakaview, kama ni video wakaview kwa wingi. Lakini kitu ambacho nimekipendea app hii ni kwamba una uwezo wa kuposti. Mfano naweza nikaklik hapa, nataka ni posti hii picha, italodi hapo kwa sababu inatumia internet. Na uzuri pia wa app hii inakuwezesha kufanya vitu vingi sana. Unaweza uka crop 4:3, umeona kama hivyo. Unaweza uka crop 1:1, unaweza uka crop any. Any maana yake inakuwezesha wewe kucrop picha yako mwanzo hadi mwisho. Ukienda kwenye 1:1 inaenda hivyo hivyo na hivi. Kwa hiyo baada hapo unaweza ukabonyeza save. Baada ya kusave unaweza uka apply filter, umeona, ukaenda kwenye filter kama hivyo, uka apply filter unayotaka wewe, uka apply sticker, uka apply focus, uka draw. Mfano ukienda kwenye effects unaweza ukaweka effect tofauti tofauti, umeona, color, uka adjust color, umeona kama hivi na kadhalika. Vitu vingine unaweza uka apply text, ukaandika text hapa vyovyote unavyotaka wewe. Kwa hiyo hii ni app nzuri sana kwa wale ambao kwa bahati mbaya hawana smartphone lakini wanataka kutumia Instagram. Kwa hiyo hii ni app nzuri sana, umeona kama hivyo nilivyoielezea. Kwa hiyo hapo nita close hapa. Baada ya hapo unaweza ukaenda continue. Baada ya kubonyeza continue unaweza ukaandika nani caption yako labda kama hivyo. Una uwezo pia wa kuadd emoji unazotaka wewe, umeona hivi kuna emoji nyingi sana zote ambazo tunazozitumia katika smartphone zako. Baada ya hapo unaweza uka post, lakini pia una uwezo kama nilivyosema wa kuview profile yako, umeona, ukaenda kwenye my profile. Lakini pia wakati mwingine tena unaweza uka switch account, kwa maana una uwezo wa kuweka account 4 mpaka 5 kama Instagram app inavyofanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukaenda my profile, kisha enda my profile, huku itafunguka profile yangu ya Richstar TZ na nikafanya mambo mengine. Lakini pia wana sehemu ya kugain followers, umeona, ambapo nimesema kugain follower wanatumia hizi coin ambazo nilizokuwa nazo mimi, ambazo wanakata coin 10. Kwa hiyo ni hapo nzuri sana kwa watu ambao wamechoka au hawana smartphone lakini bado wanataka kuendelea kuziendesha akaunti zao. Kwa hiyo kama una swali, maoni na ushauri, basi usisite kucomment hapo chini. Nitaweka na linki wapi unaweza ukadownload app hii.